Namna ni bora tuongee ukweli, kwa sababu maybe ukiongea ukweli unaweza kupata msaada kwa watu kukusaidia kwamba bwana dogo anapitia situation moja mbili tatu. Unajua sometimes kinachotuumiza wengi ni kukaaga tu kimya.
Yeah.
Kwa sababu ukikaa kimya hakuna mtu ambaye anajua situation zako unazopitia za maisha. Huo ni ukweli. Sasa naweza nikasema kwamba ugomvi mkubwa mimi na Lea tuko sawa. Huo ni ukweli kabisa, wala tusiongee uongo wala siji kuficha ficha vitu.
Okay.
Ni kitu kibaya na mwezi mtukufu na mimi nimefunga.
Yeah.
Mimi na Bro Ray tuko sawa.
Ni kwa muda gani huo?
Miaka miwili naenda.
Okay.
Na kuelezea kwa nini tuko sawa. Ugomvi wetu mkubwa na Bro Ray ni hela. Naelewa? Ni hela. Na why tumegombana kisa hela? Bro, mimi nilikuwa nalala studio ile. Nilikuwa sina sehemu ya kukaa. Kama msanii Kwa lebo.
wa lebo.
Sina sehemu Nalala studio na vizia kana stukizi wamemaliza kurekodi na wao wanaondoka kwao, mimi ndo nalala chini.
ya kukaa.
Na naelewa bro. Nikaenda ile hali labda ngikosa usiku, labda Mzava akiwa hana mchumba tuseme kwake, ndo naweza nikasema nikaenda kwa Mzava nikalala. Lakini sasa Mzava ni mtu watoto sana, kwa hiyo kupata muda wa kulala kwa Mzava inakuwa ni mara chache sana. Kwa muda mwingi mimi nilikuwa nalala studio. Hicho ni cha kwanza kabisa kilichonifanya mimi nianze kufuatilia. Da. Mimi nalala studio msanii, haya maisha gani? Mbona sio maisha mazuri? Ikabidi mimi niangalie kwamba okay, kwani mimi siingizi pesa kwenye kazi zangu ambazo natoa? Ikabidi sasa mimi nimfuate bro, nimwambie bwana brother, nahitaji tuongee. Akaniambia sawa. Nikamwambia bwana bro, kwani mimi sijawahi kuingiza hela kwenye muziki? Bro akaniambia bwana wewe hujawahi kuingiza hela Hata mia.
hata mia.
Ndicho nijibu bro. Hata mia wewe hujawahi kuingiza. Akasema kweli? Ina maana zile namba si viewers zinazoenda ni fake, labda ni views fake. Akamwambia wewe jua tu hujawahi kuingiza hela, kwanza umetia sana kampuni ya sana. Kafikiria akasema, nikamwambia basi bro, basi sawa. Mimi naomba nisaidie, nipangie hata nipate sehemu ya kulala. Mimi msanii kuwa nalala kwa studio sio kitu kizuri. Of course pia ukizingatia studio nalala chini, mbavu zinauma, unaumia. Ukizingatia pia Next Level ni studio yenye vioo muda wote. Mimi ni binadamu, naweza kaponyoka kioo kanidondokea. Nikapata matatizo. Kwa hiyo nikamwambia, akaniambia, ah, mdogo wangu sina hela. Kampuni pia haina hela, mimi sina hela.
Hiyo ni mwaka gani? Sorry. Mwaka gani?
Kipindi kile kinatolewa.
Okay.
Kampuni haina hela, mimi sina hela. Kwa hiyo tuangalie. Mambo kaa sawa, atakupangia tuone inakuwaje. Ikaniuma sana kiukweli. Ikanitoa chozi sana, nikafikiria nikasema da, hivi kweli mimi sija kuingiza hela kweli? Yaani hizo nyimbo zote sija kuingiza hela. Nikasema poa, haina noma, nikamwachia Mwenyezi Mungu. Nikaenda kupambana hivyo hivyo. Nalala studio, kuna muda bado nalala kwa shikaji. Unajua maisha haya yakawa yanaenda hivyo. Sasa kuna siku yule dogo unamuita nani yule IT nani wa Palace, wa Next Level pale. Kwa hiyo akawa ameacha PC. Baada ya kuacha PC mimi nikafuatilia fuatilia pale, nikaja kuona dashboard yangu na kama dola 30,000. Kama dola 30,000, kaangalia nikasema da. Bro ananiambia mimi siingizi pesa. Sasa hizi nini? Ina maana kweli hata kama Alba hana moyo kunisaidia, si ndio? Ameshinda kunipangia hata sehemu ya 100,000 mimi nilale. Mimi nalala chini afu digital za dola 30,000 kweli? Basi 100,000 nyingi, 50,000. Mimi nijistiri, sio nalala pale studio, sio kitu kizuri. Nikamezea mate nikasema da. Nikisema nimwambie bwana nimeona dola 30,000 hapa. Huo ni ugomvi mkubwa ambao mimi na yeye mkubwa sana. Basi kaenda mimi hali nikawa navumilia hivyo kama mtoto wa kiume, unajua. Tunaishi kwa imani kwamba da labda bro siku atanionea huruma, atanisaidia. Unaelewa? Kumbuka naishi hivyo, lakini mkataba wangu unasema asilimia 40 kwa 60 kwamba ni haki yangu mimi kulipwa. Unaelewa sijui?
Ambayo 40 ya nani, 60
40 ya kwangu mimi, 60 ya lebo.
Okay.
Unaelewa? Kwamba ni haki yangu kupewa hela.
Yeah.
Ikaenda maisha yakaenda hivyo hivyo, ikaenda hivyo hivyo. Unajua hivyo vitu ni vitu ambavyo vinavunja hata msanii kuendelea kufanya kazi. Yaani kuwa na ile passion ya muziki tena, kwamba unajiuliza, ah, sasa mimi nafanya muziki, mbona kama maisha yangu yanakuwa tu mabaya tu, unaelewa? Kaenda ngana navumilia, lakini mwisho siku sasa bi mkubwa wangu aliuma sana kiasi kwamba Ilikuwa inahitajika milioni 2. Inahitajika milioni 2, mimi hata benki 200,000 zina. Naelewa? Sijui naitolea wapi. Nikasema, nikimwambia bro itakuwaje? Lakini nikasema ngoja nikaze kama mtoto kiume niweze kumwambia brother. Labda atanisaidia. Nikamwambia bro, naomba tuongee. Niambie, nikamwambia bwana, mama anaumwa sana. Kwa hiyo inahitajika kama milioni 2, naomba nisaidie bro, niweze kumsaidia mama. Mimi sina hela mdogo wangu. Hela sina. Na hapo nyumbani wanapiga simu wanaambia bwana, sisi tushachanga tuna 200,000. Wewe ukijitahidi hata milioni 1 laki nane sawa.
Itakuwa sawa,
Itakuwa sawa. Na familia zetu hizo za kimaskini bro. Ukishakuwa msanii, ukiwaambia sina hawezi kukuelewa hata kidogo. Huo ni kweli kabisa. Unaelewa? Na ukiangalia brother zetu mtandaoni wanasema wana bilioni milioni 800, magari wanayoposti. Kwa mzazi vile vitu anafanyaje? Anaona na anaamini. Kwa hiyo sasa mwisho siku ukimwambia ana hela afu leo hii leo amekuja kusema mimi nina bilioni, anasema sasa kama huyu anakaa naye ana bilioni, mwaneno utakuwa na bei gani? Unaelewa unavyokuwa? Kwa mzazi kama mzazi hawezi kuamini unapomwambia una hela hizo situation, na kweli huna hela kabisa. Unaelewa bro? Kaenda hiyo siku, nikawa nafikiria nani atanisaidia nipate hiyo hela ili nimsaidie mama, kwa sababu najua yule ni mzazi, unajua huwezi kukubali da mzazi akapoteza maisha si, kwa sababu mamangu siwezi kusema alikuwa anaumwa ugonjwa gani, lakini ni ugonjwa ambao bila hela alikuwa anaondoka. Huo ni kweli kabisa. Hii mwezi wa Ramadhani kama nitakuwa naongea uongo, Mwenyezi Mungu aniue hata sasa hivi. Nikapigiwa simu ya show.